Ambayo itakupeleka wewe kwenye hatima. Bwana asifiwe. Kila wakati Mungu huwa anafanya kazi na ana kipindi chake cha kuinua. Mungu huwa ana kipindi cha kumpeleka mtu kwenye ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri sana ukatambue kuwa msikivu mzuri, maana inaweza kuwa ndio kipindi ama chako Mungu anakujia, lakini usipojua kama ni kipindi chako Mungu amekujia, kinaweza kikakupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Biblia kuna watu ambao walipitwa na vipindi ambavyo Mungu alikuwa ameleta. Kwa hivyo ujumbe wetu kuitambua fursa ambayo Mungu anapeana. Fursa ambayo Mungu anafanya nini? Anapeana. Fursa ni nafasi ya kipekee. Nafasi ya kipekee. Haleluya. Nimesikia watu wakisema golden chance. Hiyo inamaanisha nini? Eh?
Nafasi ya kipekee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapeana nafasi ya kipekee, ile golden chance. Unaona kama inasema nafasi ya golden, golden kama dhahabu hivi, si ndio? Yaani hiyo si nafasi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa fursa ni nafasi ya kipekee ambayo Mungu anapeana. Watu husema nafasi haiji mara mbili, nafasi ikija ni mara moja, na kama itarudi mara ya pili basi inaweza kuwa imekwenda miaka mingi sana. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo unahitajika kuwa msikivu mzuri na kuwa mtu ambaye unaweza kutambua nafasi. Unaweza kutambua nafasi, nafasi ambayo Mungu amekupatia. Maana Mungu akikupa nafasi na usipotumia kwa wakati huo, hicho kipindi huwa kinapita. Tuko pamoja? Hicho kipindi huwa kinapita, na kikipita kuja kirudi tena kingine kama hicho ni wakati. Siku moja Bwana Yesu alikwenda kwenye mji fulani akasimama juu ya mlima. Biblia inasema akaulilia ule mji akasema, kama watu hawa wangetambua haya ni majira ya kujiwa kwao, lakini kwa sasa mambo haya yamefichwa kwao. Kwa hivyo Yesu akalia, hawa watu hawakutambua majira, hawakutambua wakati. Wakristo, kuna kipindi unaishi kipindi cha mambo magumu kwenye maisha yako, lakini hicho kipindi ambacho cha mambo magumu sio kipindi permanent, ni kipindi cha muda, ni kipindi tu cha wakati. Kwa Mungu kuna wakati wa ku-expire wa kile ambacho unapitia. Kama mikate iko na expire date, hata wewe kwenye kipindi unapitia si permanent, kiko na expire date, yani kiko na wakati, kiko na mwisho, kiko na hali unapitia. Sijui ni hali gani unapitia, lakini nataka nikutie moyo, kuna kipindi, na ni vizuri kabisa uweze kuwa na area ya Mungu ya kujua wakati huu Mungu anataka kunipeleka hatua gani tena. Maana Mungu anaweza kufungua mlango wa kukupeleka ngazi nyingine, lakini kama hautajua, hautaweza kuchukua hatua. Mungu hakulazimishi kuchukua. Mwenye kuchukua hatua ni yule mtu ambaye ana ufahamu wa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka uwe na ufahamu wa neno la Yesu, na ndiposa unakuja.
Wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anafika anasema, "Hey, hichi ni kipindi changu, haya ni majira yangu." Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe ni mtu ushikanishi, utapitwa na wakati. Ukiwa wewe ni mtu ushikanishi, utapitwa na majira. Sema majira. Majira ni wakati, kwa kila eneo lina majira yake. Kama ukipanda kule kwetu milimani juu kule, watu hawalimi mahindi kama hapa. Hapa unaweza kulima wakati wowote, bora tu mvua inyeshe. Lakini kule juu kuna wakati wa kupanda mahindi na kuna wakati wanakuambia huu si wakati wa mahindi, ni wakati wa maharagwe, kwa sababu ya ile hali ya baridi iko pale juu. Chakula kama mahindi kinapenda mahali pa joto, kule mahali pa baridi kina misimu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wataita wana majina yao, wanaita msimu wa pari, msimu sijui wa pari wa simwesu, sijui msimu wa nini, hizo zote. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika nafasi ni vizuri kuitambua nafasi. Haleluya, kuitambua fursa ambayo Mungu amekupatia. Ni vizuri kuwa mwangalifu usije ukaipoteza nafasi ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa mwangalifu usije ukaipoteza nafasi ya kipekee. Ni vizuri Mungu akikupatia ufahamu ya kujua msimu ama majira, ni vizuri kutambua majira na kutembea na wakati huo. Tambua majira ni ya wakati gani. Unajua Kristo, kwa nini maisha yetu hayana mabadiliko? Ni kwa sababu kila kipindi sisi hatuna ufahamu wa kujua hichi ni kipindi gani. Kila wakati wewe uko busy, kila wakati uko busy, kila wakati unakimbizana na kutafuta shilingi. Lakini wacha nikwambie, utapata shilingi na hiyo shilingi utapata, lakini haitawahi kukusaidia kwa sababu ungepata kutambua wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wa Mungu kukupandisha kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msomaji nisomee Mhubiri 3 kwa haraka, kitabu cha Mhubiri mlango wa 3.
Amen.
Wakati wa majira ni wewe utambue nafasi yako ya kuingia katika hayo majira. Usipotambua hiyo nafasi, wakati huo utakuja na utapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tambua. Mhubiri mlango wa 3, uko hapo?
Amen.
Nisomee mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kila kusudi. Mungu ana kila kitu anakifanya kwa wakati wake na kusudi lake. Elewa hiyo. Ehe.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Na kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kupanda kuyang'oa yaliyopandwa. Tuko pamoja?
Amen.
Lazima ujue Mungu ni Mungu wa season. Season ile anapokuletea hapo, yeye Mungu amejiandaa kufanya jambo. Lakini Mungu anataka wewe uwe makini kutambua majira. Ndiposa nakwambia kwa kila jambo.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Hapa duniani Mungu hufanya vitu kwa wakati wake. Ndiposa ukisoma kwa chini Zote utalia. Hebu nisomee hiyo mstari wa chini kidogo, endelea. Chachapu dada, ungekosha sasa.
4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Ehe. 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 Sikia, yaani hapa mhubiri anataka atufundishe vile Mungu anavyofanya kazi. Kuna wakati, si kila siku itakuwa vile. Kama wewe ni Mkristo, tambua kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati Mungu anataka kuinue baada ya kukaa na yeye na Mungu wakati. Hebu ngoja nikwambie, tunapofika Mungu anapofanya kazi. Kwa nini tunakuja kusikia mahubiri? Kwa nini tunakuja kusikia neno? Neno linatutayarisha, linatutayarisha, yani tuwe watu ambao tuna macho ya rohoni ya kutambua wakati. Kuna wakati unasema nahisi huu ni wakati Mungu anaenda fanya kitu, nahisi huu ni wakati wangu wa kubarikiwa, nahisi huu ni wakati wangu. Haleluya! Ukianza kuhisi wakati kama huo, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima ujue Mungu anafanya kazi kwa kila kusudi. Hakuna kitu kinapangwa hasa katika nyumba ya Mungu kama Mungu hana kusudi. Kila jambo Mungu analileta kwa wakati wake, na lile jambo Mungu analileta, jambo la kwanza ni jambo la kiimani. Sema, mimi ni mtu wa imani. Hebu ongea kwa ujasiri, mimi ni mtu wa imani, nimezaliwa mara ya pili ili nikaishi kwa imani, na pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu.
Mimi ni mtu wa imani. Nimezaliwa mara ya pili nikaishi kwa imani. Haiwezi kumpendeza Mungu.
Imani, neno la Mungu linakupa kuweza kutambua wakati na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia ni jambo la kiimani, ni jambo ambalo ni majira Mungu anakuja wakati pengine kunaonekana hakuna njia wala tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Majira, kuna wakati majira ukiangalia ni kama inakuambia sasa hali imekaa ngumu sana, lakini ndiye Mungu anakuja. Soma Mwanzo 26, Mwanzo 26, chachapu, hatuna muda, nataka tumalize, tuombe, twende kwa crusade.
Amen.
Ehe, anza mara moja.
Ikawa njaa katika nchi hiyo,
Kulikuwa na njaa katika hiyo nchi. Endelea,
mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
endelea.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari.
Ehe.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Usishuke. Yaani, hebu alikuwa amejiandaa, anataka kuondoka kulingana na macho yake. Anza tena dada.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Eh. Ehe.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari.
Ehe. Ndiyo.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka anafanya kama vile mwanadamu yoyote angefanya. Alikuwa ameona kwenye macho yake ya nje yanamuonyesha hakuna chakula, yamuonyesha hichi ni kipindi kigumu, kipindi ambacho njaa imeumana. Yusufu akatumia akili zake za kuzaliwa, akaenda kwa mfalme wa Gerari, nipatie visa, stakabadhi za usafiri, maana nataka kuondoka niende mahali pengine, njaa imeumana. Lakini alipokwenda kulala ili kesho aondoke, Mungu akaongea akamwambia, usishuke kwenda Gerari. Maneno yakabadilika, usishuke kwenda Gerari, maana kaa hapo hapo ugenini, hapo ndipo nitakapokubarikia. Lakini macho ya nje yanamwambia kuna hatari, lakini ndani Mungu anamwambia ndio wakati wa kubarikiwa. Wakati mwingine kuna mambo yanaweza tokea kwenye maisha yako, unauliza ni vipi kunavyoendelea, lakini Mungu anaongea kwa ndani ya kwamba majira yako yamefika.
Amen.
Akatambua ni majira. Majira ni wakati, ni wakati wake wa kubarikiwa, ni wakati wake wa kuinuliwa, lakini ndani ya macho ya nje. Ambia mtu macho ya nje.
Macho ya nje.
Juzi wale walikuwa Jumatano tulijifundisha hiyo, si mnaikumbuka?
Eh.
Tusiangalie vinavyoonekana, maana ni vya muda, lakini tuviangalie visivyoonekana ni vya milele.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa kwenye Wakorintho ngapi hapo?
Wa pili.
Wa pili ngapi? Bwana asifiwe. Wa pili.
Nne.
Ehe, inasemaje? Hebu tusomee. Oh, haleluya.
Wakorintho wa pili 4, tulisoma kuanzia 16.
Aha, aha. Aha. Nataka pale tusiviangalie vinavyoonekana bali hebu soma 18.
18, tusiviangalie vinavyoonekana, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa,
Anza 17, anza 17. Ehe. Ngoja, anza tena 7. Umesoma vizuri sana. Ehe.
maana dhiki yetu nyepesi
Maana dhiki yetu ni nyepesi.
iliyo ya muda wa kitambo tu,
Hebu soma kwa ujasiri kidogo, mwongeze sauti eh? Soma tena.
maana dhiki yetu nyepesi
Maana dhiki yetu ni nyepesi
iliyo ya muda wa kitambo tu
iliyo ya muda wa kitambo tu.
yatufanyia utukufu wa milele.
Shida unayopitia sio permanent, ni dhiki nyepesi iliyo ya muda. Kitambo inaenda pita, mazuri yanaenda tokea. Haleluya! Nasema kuna inaenda pita. Nyinyi kama mnielewi, nasema inaenda pita, nasema inaenda pita. Haleluya! Aha. 18, haraka haraka, wale wakuja
Tusiviangalie vinavyoonekana, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
soma kwa ujasiri tena. Aha. Aha.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unapokosa macho ya rohoni, unaweza pitwa na wakati, unaweza pitwa na majira, maana ukiangalia kwenye macho ya nyama hakuna vile unaweza ona kitu kizuri, lakini ndani ya macho ya rohoni ukiona, unajua wakati wangu wa kubarikiwa. Haleluya! Hata kama napitia kwenye dhiki, hilo dhiki ni nyepesi, ni ya muda mfupi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia neighbor, dhiki unayopitia ni nyepesi.
Dhiki unaopitia ni nyepesi.
Wacha kulalamika.
Acha kulalamika.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanalalamikaga vitu vya ajabu. Eh? Unalalamika vitu ambavyo dhiki ni nyepesi. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Sasa Isaya anaangalia Gerari imebadilika, hakuna chakula, Gerari imekuwa ni njaa, Gerari imekuwa haikaliki. Akakaa akaangalia, akasema no. Akaenda kwa mfalme akamwambia, niandikie stakabadhi, nataka kusafiri. Usiku Mungu akamtokea, Mungu wa utajiri, Mungu wa majira, Mungu wa nyakati, akamwambia usiondoke kwenda Gerari, hapa ndipo nitakubarikia, majira yako yako hapa. Mungu ametuwekea target wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa The Word of God International, Mungu ametuwekea target. Nataka nikuchichimue, ujiandae kukabiliana na hilo jiji unaliona mbele yako.
Amen.
Lazima utalishinda katika jina la Yesu. Nasema lazima utalishinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hali, Biblia inasema katika Mhubiri, hati aangaliaye upepo hatapanda, aangaliaye mawingu hatavuna. Yaani wakati unaangalia tu mambo unasema mimi sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuambia usiviangalie vinavyoonekana. Uko wapi dada Diana?
Mhubiri
Ngapi? Umefika kitabu gani? 3, mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
3. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 4.
Anasema 4.
Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Ndio. Tosha. Kuna wakati. Tambua majira.
Wangapi wanapenda kutoka kwenye umaskini? Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nipe maarifa ya kutoka kwenye umasikini.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo nipe maarifa kwenye umaskini.
Sikiza. Kuna watu wanafikiria wakienda wakiombeombewa umaskini utaondoka. Hauwezi ondoka. Umaskini unaondoka wakati unapata ufahamu. Sema ufahamu.
Ufahamu.
Umaskini hauondolewi na maombi, unaondolewa na ufahamu. Ufahamu Mungu anauleta. Wakati Mungu anapotaka kukupatia utajiri, analituma neno la wakati. Bwana Yesu. Mungu anasema sitafanya jambo lolote mpaka niinue nabii aongee. Nabii anatamka. Haijalishi hali yako imepindana, haijalishi hali yako imekuwa ngumu, haijalishi hali yako imekuwa kama jiwe, inaweza ikayayuka kupitia neno la Bwana. Kama unaamini shauri haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itayayuka kupitia neno la Bwana.
Amen.
Haiwezi yayuka kwa maombi. Watu wanasema oh, biashara imeenda chini, oh, maisha imekuwa ngumu. Sasa unaenda ukitafuta waombaji, unaenda nyumba kwa nyumba. Wacha nikwambie, tafuta waombaji makanisani, usitafute waombaji wa nyumbani.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Usitafute waombaji wa nyumbani. Wale waombaji wa nyumbani wengi ni waganga. Tafuta waombaji wanakaa kanisani. Tafuta kanisa iko na pasta ukaombewe. Kama uamini neema iliyoko juu ya Pasta Msangi, tafuta pasta mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unaamini neema iko hapa, hakuna mtu chake kitabaki kikiwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kianza kuhubiri hivyo, Mungu anaendelea kufunua mambo fulani. Sasa sikiza vile Mungu anafanya. Tuangalie kanuni ya Mungu ya kuingia kwenye utajiri. Wewe huwezi kuingia kwenye utajiri kama hauna maarifa. Lazima ujue Mungu anatumia njia gani ya mimi kupitia kufanikiwa. Maana mafanikio ni mapenzi ya Mungu. Ambia mtu kufanikiwa ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
Maana kama hatutafanikiwa, hata kuhubiri injili ni ngumu sana. Maskini hawezi hubiri injili. Mkitaka kupeleka vyombo Sofia bila mafuta ya gari mtaenda vipi? Ukifika pale mwenye unaunganisha waya, mwenye waya nyuma, mahali unachukua moto anataka toki ilipwe. Kwa hiyo utakuwa unasema ukitaka kuleta wageni wakule walale vizuri watuhubirie wale fire fire, lazima gharama inakuwa juu. Si ni ukweli?
Kweli.
Na ukitaka wale ambao hawana gharama utaokota tu okota, aje hubiri elfu yake mbili aondoke. Lakini kama unataka package za ufalme zikae juu yako, kila mhubiri anapokuja ana neema yake, na hao wahubiri wamepakwa mafuta ya aina aina. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema muna walimu 10,000, lakini hamna mababa wengi. Baba yenu wa kiroho anabaki mmoja. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Twende kwa kanuni katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Tuone kanuni za Mungu za kubarikiwa. Kwa namuuliza Mungu, kwa nini ananiambia nenda uwatayarishe watu, maana mwezi wa 6 naleta mvua ya baraka.
Amen.
Nasema mwezi wa 6 tarehe 11 Mungu anaenda leta mvua. Sasa kama hujatayarisha shamba, usitarajie.
Amen.
Tarajie hii mwaka utakuwa njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati wa kutayarisha mashamba. Sema tunatayarisha mashamba.
Tunatayarisha mashamba.
Wakorintho wa pili mlango 9
Amen. Amen.
11.
Amen. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Ngoja, nimekwambia Wakorintho wa pili 9:11, si ndio?
9. Amen.
Ngoja, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome 10. Wakorintho wa pili 9:10. 10.
Amen.
Ehe.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Ehe. Ehe. Naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Sema kuna mazao.
Kuna mazao,
Hebu kanisa liangalie mseme kuna mazao.
kuna mazao, kuna mazao
Fanya hivi, kuna mazao ambayo Mungu atanipatia baada ya kupanda mbegu.
ambayo Mungu atanipatia baada ya kupanda mbegu.
Kama sitapanda, sitapata mazao.
Kama sitapanda, sitapata mazao.
Mazao ni mavuno.
Mazao ni mavuno.
Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo ndio kanuni. Soma tena. Sikia vile inasema. Ehe.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Kwenye koma, simama kwenye koma. Na yeye anayempatia mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula.
na mkate. Mungu anapokuja kukubariki anakuja na vitu mbili. Moja ni mbegu, moja ni mkate. Lazima Mungu akupatie chakula na akupatie na mbegu. Maana akikupa machungwa na hakuna mbegu, kama ile machungwa siku hizi watu wanakula hakuna mbegu. Lakini kila mche Mungu alimpatiaga mbegu. Hata wakati wa kumaliza dunia akaambia Nuhu, nataka uweke mbegu kwa gari. Chukua wanyama mke na mume wawili wawili, ndovu wawili hivyo, simba wawili, ili iwe mbegu, maana nitamaliza hii yote. Lakini kwa sababu tumejisazia mbegu kwenye ghala, basi tutapata ndovu wengi, tutapata simba wengi, tutapata chui wengi, maana kwa ghala tulihifadhi nini? Mbegu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema Mungu ampaye yeye mbegu pamoja na mkate. Soma tena 10.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda.
Yeye anampa mbegu mwenye kupanda. Mwenye kupanda ni nani? Jamani, sema mwenye kupanda ni mimi? Si tuko shuleni jamani. Mwenye kupanda nani?
Mimi.
Mimi ndiyo mpandaji. Mungu ananipa mbegu na mkate. Ananiambia hii kula, hii panda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati umepewa na Mungu mbegu na wewe ukawa mlafi, ukakula mkate ukamaliza, ukatupa macho kwa mbegu. Haleluya.
Amen.
Ukaishi mbegu. Na mbegu vile huwa zinakuwaga tamu. Kwanza zinakaa yale mahindi ya kugobora. Alafu ndio inafika wakati unaweka kikaango kile cha kupika chapati. Alafu nakoroga na maji ya chumvi, alafu naweka. Nasikia tu puf puf yanabofuka. Wakati ule kwetu, wakati wa baridi, mvua ile inaitwa mvua ya pwani ile ya chichichichi haiishi 3 days. Tunakuwa pale tunakaangaga hiyo mahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati unakula mbegu unafanya kuwa maskini. Sema napalalia umasikini. Maana umekula nini?
Mbegu.
Mungu anajua kanuni za kubariki watu wake. Na usidanganyike mpendwa, ati kubarikiwa kwako utastawi kwa sababu ya kwenda kwa manabii wa kuombea. Haitakusaidia. Hiyo ni wakati unapoteza. Mungu analituma neno lake liwaponye na kuondoa kwenye maangamizo yao. Neno la Mungu linatusaidia kuondoka kwenye maangamizo, kuondoka kwenye kuonewa, kuondoka mwenye kufinyiliwa.
Amen.
Sema kila nililofinyiliwa.
Kila nililofinyiliwa.
Ngoja nikwambie, unajua kwa nini watu wengi hula mbegu? Unajua? Unajua kwa nini unakula mbegu? Bwana asifiwe. Wangapi wanajua kwa nini unakula mbegu? Kumbe hata hamjui kwa nini mla mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu huwa katika familia Kunaweza kuwa na roho ambayo inaitwa roho ya ufukara, haitaki utajirike. Ndio yenyewe nakwambia sasa, we kula tu hii, maana hii ndio iko, kesho sasa uta no. Sasa wakati unakula mbegu, ile roho ya ufukara kwenye maisha yako inatawala na hakuna baraka utaiona. Wakati Isaka tumesoma pale, haleluya. Hebu ngoja nikuoneshe kitu. Turudi pale 26. Tutarudi hapo hapo usiondoke. Mwanzo 26. Tuko pamoja?
Amen.
Nataka tulipepesue neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haya. Isaka akamwona Bwana, tusoma mimi. Bwana akamtokea Isaka usiku, usishuke.
Bwana
Usishuke kwenda Misri. Kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi, nami nitalifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu. Nitazidisha, sema nitazidisha. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema mlango wa 12, soma 12. Isaka,
Isaka akapanda mbegu
sisikii, usende kwa haraka, nataka watu waelewe. Hapa tunajifundisha.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapanda mbegu, akapata vipimo 100. Yaani Mungu anasema nitakupatia mazao ya haki yako. Si ndio amesema?
Amen.
Tuko hapo bro, pale alisema nitakupatia mazao ya haki yako. Tuchukue
Hapo kwa Wakorintho.
Ilikuwa kwa Korinto mlango wa 9 pale 10. Wewe shikilia hapo hapo jana.
Amen.
Twende twende haraka mama, tunachelewa.
Amen.
Wajua tuenda crusade.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha,
Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha,
naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
nayo atayaongeza mazao. Sasa 12, hebu iunganishe sasa.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
akapata mwaka ule
akapata mwaka ule aliyopanda mbegu
vipimo 100 kwa kimoja.
vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Endelea.
Na mtu huyu akawa mkuu,
Na mtu huyu akawa mkuu, akawa tajiri, akaendelea,
akazidi kusitawi.
akazidi kustawi kwa sababu hakukula mbegu.
Amen.
Ambia neighbor, usipokula mbegu utastawi.
Usipokula mbegu utastawi.
Tell your neighbor, usipokula mbegu utastawi.
Usipokula mbegu utastawi.
Mwambie uko hivyo maana huwa sometimes kwa sababu huelewi neno umekula mbegu. Halo? Ambia mtu tuko vile tulivyo huwa tunakula mbegu. Haleluya. Lakini kuanzia leo, sema kuanzia leo, mimi naona tunashikanisha.
Mimi naona.
Haleluya! Shout hallelujah! Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Isaka akastawi.
Hallelujah.
Hebu endelea.
Hata akawa mkuu sana.
Azo Isaka akastawi.
Na mtu huyu akawa mkuu sana, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Endelea.
Akawa na mali ya kondoo,
Akawa na sasa, ngoja nikuulize, mbegu inaletaje kondoo? Endelea. Akawa na mali ya kondoo.
akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Endelea. Na watumwa wengi, maana ni tajiri. Ukiwa mdosi unakuwa na wafanyikazi wengi, watumwa wengi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una hata watumwa, hata wafanyikazi. Haleluya.
Amen.
Wewe tukuite nani? Nisaidie hilo jina. Nipeni jina, nipeni nchi. Sisikii. Kiroji.
Amen.
Ambia Mungu hizo ndio kanuni za Mungu.
Hizo ndizo kanuni za Mungu.
Ambia mtu hizo ndizo kanuni za Mungu. Ukizifuata utastawi, ukiziacha utafilisika.
Ukizifuata utastawi, ukiziacha utafilisika.
Sema nakataa kuwa maskini. Sema kwa ujasiri, nakataa kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni roho maskini, nitakuombea deliverance, ikitoka hiyo roho, kile unastahili kufanya sasa, tena neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Sio unaombewa deliverance tena unarudi unaanza kula mbegu. Wabobora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanabobora mbegu kweli kweli. Unajua mbegu huwa haziliki, zinaboborwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Akawa mkuu. Hebu soma, akawa tajiri wa vitu. Soma pale.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Basi tosha. Mimi nilikuwa nataka tule akatajirika
Amen.
Amen.
alipopanda mbegu. Yaani ngoja nikwambie, nisikize vizuri. Isaka alikuwa amejihami kuondoka. Kwa nini? Macho yake yalimuonesha ni kufa tunakufa. Akaambia Mayofu, unajua ni vipi? Naenda kwa embassy nichukue visa. Twende UK. Hapa kimeumana. Akaenda akachukua visa, lakini hakuja panda ndege. Bwana akamtokea usiku akamwambia usiende. Kaa hapa Gerari. Hapa mahali pakavu. Hapa ndipo nitajitukuza. Kapande mbegu na mimi nitaotesha mbegu, nitakupatia mazao ya haki yako. Akaenda akapanda. Maandiko yanasema mwaka ule akavuna kipimo moja 100, kipimo moja 100, akipanda. Haleluya! Na maandiko yanasema mtu yule akastawi, akawa mkuu sana, akawa na mbuzi, akawa na ng'ombe, akawa na kondoo, akawa na wafanyikazi na watumwa wengi, maana ametajirika. Ukitajirika utakuwa na wafanyikazi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utakuwa na wafanyikazi. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitajirika utakuwa na wafanyikazi. Nakuta tu wafanyikazi wale wa jikoni kama sita hivi. Wanavaa zile nguo zao za white na sita. Eh? Acha mmoja unamlodisha sita.
Amen.
Wakukata kitunguu, wakukata nini nyama, wakukata nini, wakupikia madogi, yani wako dis. Eh?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kwangu nina jirani yangu kutoka kule Miama. Aliniuliza, Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mambo ya kupatia viumbe vinavyokuzunguka zile zilibakia zinaitwa nini? Makombo. Ati pelekeni hiyo makokoro simba ale. Nani? Na ndiposa unaona simba. Yaani hata anakuangalia. Ni kama anakuombea maombi. Mungu bariki watu. Hata ameinua mkia nyuma. Yaani bariki huyu mtu anatutesa. Eh? Halo. Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hata chakula kubwa hakuna. Unasoma. Ukipata niambie. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vinangoja kwa hamu. Yaani mazee, kama kuna vitu, wacha nikwambie, hawa wanyama wako unakaaga nao wanakuombea. Maana unajua kustruggle kwako ni adhabu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata 19.
19, 8:19.
Ehe, tengeza sauti yake ile si sauti nzuri. Endelea.
Warumi 8:19.
Ongeza sauti.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi.
Ehe. Ngoja, anza 18. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama haleluya, utukufu ule utakaofunuliwa.
Amen. Amen. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa Kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Ehe.
Kwa maana viumbe vyote pia
Kwa maana viumbe vyote pia
vinatazamia kwa shauku
vinatazamia kwa hamu kubwa, eh?
nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Wanangojea hawa jamaa wabarikiwe.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye
Si kwa hiari yake aliye.
aliyevitisha katika tumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vyote vinangoja kwa shauku kubwa ubarikiwe. Hao paka wanangoja ubarikiwe, siku watabarikiwa watakula nyama. Unajua asili ya paka ni kula nyama. Ambia mtu nyama, na dogi ni nyama. Sasa ukimpatia paka uji unamuonea, si yake. Eh? Pusi, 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 pusi. Kunywa uji.